Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mastaa wa zamani wa Simba Sports Club Boniface Pawasa pamoja na Ulimboka Mwakingwe wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club ambacho kiko katika pre-season na hivi karibuni tu kimetoka huko nchini Uturuki ambako walikuwa wameweka kambi huko ya wiki mbili kwa ajili ya kujiwinda na Simba Day, lakini hata hivyo katika mchezo wa Simba Day walishindwa kuibuka na ushindi na kushindwa kuwakuna mashabiki wake kwa kuibuka na sare ya goli 1-1. Na ni jana tu ambapo katika mchezo mwingine wa kirafiki ambapo imeweza kucheza na Namungo, timu ya daraja la kwanza, na kutoka suluhu, na maana walishindwa kupata goli hata moja, wakati hiyo ikiwa ni timu kubwa. Akianza Boniface Pawasa, yeye alikuwa akisema kuwa kilichoonekana Simba Day ni viongozi kufanya kazi yao kikamilifu, lakini wachezaji kwa upande wao walifanya kwa ulegevu, ingawa zilikuwepo juhudi za mtu mmoja mmoja. Sasa wanapaswa kujiwekea malengo wanapokaa kambini, kuhamasishana juu ya ubingwa wa ligi kuu inayotarajia kuanza Agosti 22, alikadiria wakisema Pawasa, ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na ambaye aliweza kucheza kwa kiwango kikubwa kabisa. Naye Ulimboka Mwakingwe alisema kwa miaka kadhaa ya nyuma viongozi ndio walionekana tatizo ndani ya klabu ya Simba kwa kutokusajili vizuri wachezaji ambao kwa kusajili wachezaji ambao hawakuwa na hadhi ya kuvaa uzi mwekundu, lakini kwa sasa wamefanikiwa kulirekebisha hilo. Msala sasa umebakia kwa wachezaji wenyewe tu, alikaririwa akisema Ulimboka Mwakingwe kuwa wachezaji sasa ndio wanaotakiwa tu kujituma ili kuletea mafanikio timu hiyo ya wana Msimbazi Simba Sports Club ambayo itapambana katika klabu bingwa Afrika na kutakiwa kuletea sifa nchi yetu kwa kuweza kusonga mbele katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika, ambapo mara nyingi timu zetu za Tanzania zimekuwa hazifanyi vizuri katika michuano ya kimataifa. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.